Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mbili kubwa. Kwanza, awe alishafanya mtihani wa maarifa kama mtahiniwa wa kujitegemea au kuwa na sifa linganifu. Pili, awe alishafanya mtihani wa kidato cha nne kwa miaka iliyopita. So, Baraza la Mitihani limekuwa likiendesha upimaji wa kidato cha pili kwa watahiniwa wa shule. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea wamekuwa wakifanya mtihani wa maarifa yani QT ambao una maudhui ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Kwa kuwa maudhui ya mtihani wa maarifa wa QT na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili yanafanana, baraza limefanya maboresho ya usajili na utahini wa watahiniwa kujitegemea katika ngazi ya kidato cha pili kwa lengo la kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa baraza limeidhinisha kwamba wanafunzi wote wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala ambao walifanya na kufaulu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, matokeo yao sasa yatambulike na kukubalika kama sifa ya kusajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kupimwa tena kupitia mtihani wa maarifa yani QT. Baraza pia limeidhinisha wanafunzi wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala wafanye upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kufanya mtihani wa maarifa. Na mtihani wa maarifa yani QT uliokuwa ukitumika kabla kama ulinganifu yani equivalence wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili sasa unasitishwa rasmi kwa kuwa maudhui ya mtihani huo ni sawa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Aidha, wanafunzi wote watakaokuwa na sifa ya ufaulu wa mtihani wa maarifa hadi mwaka 2023 wataendelea kutumia sifa hiyo kujisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia uamuzi huo, Baraza la Mitihani la Tanzania litaanza kufanya usajili wa watahiniwa kujitegemea wa kidato cha pili tarehe 1 Januari mwaka 2024 na wataanza kupimwa mwaka 2024 kama watahiniwa wa kujitegemea wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Aidha, watahiniwa watakaopata sifa wataruhusiwa kujisajili na kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia maboresho yaliyofanyika kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea na kwa upimaji wa kitaifa kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne, watahiniwa tarajali wa mwaka 2024 wanaaswa kujiandaa kikamilifu na kufanya mawasiliano na wakuu wa vituo vyao kwa ajili ya kujisajili. Kwa wakuu wa vituo wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa watahiniwa husika ili kukamilisha usajili wao kwa wakati. Ndugu wanahabari, hii ni taarifa yetu ya kwanza. Taarifa ya pili leo ni kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita pamoja na mtihani wa ualimu ambao mitihani yote hii miwili ilifanyika mwezi Mei mwaka huu. Katika mkutano wake wa 154 uliofanyika leo siku ya Alhamis tarehe 13 Julai 2023 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Zanzibar, Baraza la Mitihani limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya Form 6 kidato cha sita pamoja na ualimu katika ngazi ya cheti na ngazi ya stashahada, diploma ya ualimu wa sekondari. Naomba niongelee kuhusu usajili na mahudhurio ya watahiniwa wa mtihani wa kidato cha sita. Jumla ya watahiniwa 106,883 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita wakiwemo wanawake 47,340 sawa na asilimia 44 na wanaume 59,543 sawa na asilimia 56. Kati ya watahiniwa wote waliosajiliwa, watahiniwa wa shule yani school candidates walikuwa 96,858 na watahiniwa kujitegemea yani private candidates walikuwa 10,025. Jumla ya watahiniwa 105,577 sawa na asilimia 98.8 walifanya mtihani huo. Kuhusu ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6329 walisajiliwa, wanawake ni 3542 sawa na asilimia 56 na wanaume ni 2787 sawa na asilimia 44.
Kati ya watahiniwa 6329 waliosajiliwa, watahiniwa 6281 walifanya mtihani. Idadi hiyo inafanya mahudhurio kuwa ni asilimia 99. Kuhusu mtihani wa ualimu wa stashahada, jumla ya watahiniwa 1923 walisajiliwa, wanawake ni 799 sawa na asilimia 42 na wanaume ni 1124 sawa na asilimia 58. Kati ya watahiniwa wote hao, watahiniwa 1906 sawa na asilimia 99 walifanya mtihani. Matokeo. Mtihani wa kidato cha sita. Baada ya kupata takwimu za usajili na mahudhurio, naomba sasa tuongelee matokeo, hasa tukiangalia ufaulu wa jumla. Kati ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita 2023, jumla ya watahiniwa 96,010 sawa na asilimia 99.9 ya watahiniwa wamefaulu. Mwaka 2022 watahiniwa 84,404 sawa na asilimia 99.87 walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka jana. Sasa huu ni ufaulu wa jumla. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, jumla ya watahiniwa 95,442 sawa na asilimia 99.3 wamepata ufaulu mzuri, kwa maana daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Kati ya madaraja hayo matatu, division 1, 2 na 3, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 36,527 sawa na asilimia 38, ambao wana wastani wa ufaulu kati ya grade A na C sawa na wastani wa alama 60 hadi 100. Daraja la pili ni jumla watahiniwa 44,312 sawa na asilimia 46 wenye wastani wa ufaulu wa grade D sawa na alama 50 hadi 59. Hivyo kwa daraja la kwanza na daraja la pili tuna jumla ya watahiniwa 80,839 sawa sawa na asilimia 84. Mwaka 2022, yani mwaka jana, watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 83,877 sawa na asilimia 99.24. Hivyo pamoja na kuongezeka ufaulu wa jumla kwa asilimia 0.03, hata ubora wa ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 0.06 ikilinganishwa na mwaka jana. Hata hivyo, kwa kuzingatia jinsi ubora wa ufaulu wa madaraja ya kwanza hadi daraja la tatu ni mzuri zaidi kwa wanaume ikilinganishwa na wanawake kwa tofauti ndogo ya asilimia 0.12. Kwa daraja la kwanza pekee, wanaume wamefaulu vizuri zaidi kuliko wanawake, ambapo wanaume wamefaulu kwa asilimia 41 na wanawake kwa asilimia 35. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa kuzingatia tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi za lugha, sanaa na biashara na uchumi, watahiniwa wake wamepata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili kwa asilimia kati ya 91.3 hadi 92.82. Na katika tahasusi za sayansi watahiniwa wamefaulu daraja la kwanza na daraja la pili kwa asilimia 74.9. Aidha, tahasusi za sayansi na ualimu watahiniwa wengi wamepata ufaulu wa daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 64. Hapa niweke vizuri, pamoja na tahasusi za lugha, sanaa, biashara na uchumi kuwa na ufaulu wa zaidi ya asilimia 90 kwa daraja la kwanza na daraja la pili, kwa kuzingatia idadi ya watahiniwa, takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ipo katika tahasusi za sayansi ikifuatiwa na tahasusi za sanaa, ambapo tahasusi za sayansi zina watahiniwa 28,236 na tahasusi za sanaa zina watahiniwa 24,890. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi za sayansi pekee, kwa tahasusi zenye watahiniwa wengi za sayansi kama PCM, PCB, CBG, PGM na nyinginezo. Taasisi ya PCM yenye masomo ya Physics, Chemistry na Mathematics ina ufaulu mzuri zaidi ambapo asilimia 45 wamepata daraja la kwanza, ikifuatiwa na taasisi za PCB na PGM zenye asilimia 35 na 34 mtawalia. Kuhusu ufaulu kwa taasisi za lugha, taasisi ya History, Kiswahili na English Language yani HKL ina idadi ya watahiniwa 16,296 ambayo ni idadi kubwa ya watahiniwa waliohitimu kidato cha sita kuliko taasisi nyingine za lugha. Pamoja na kuwa na idadi kubwa ya watahiniwa, taasisi hii ya HKL ndiyo taasisi ya lugha yenye ufaulu mzuri zaidi ambapo watahiniwa 6747 sawa na asilimia 41.4 wamepata daraja la kwanza. Kuhusu ufaulu wa taasisi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa taasisi za Economics, Commerce na Accountants yani ECA ina ufaulu mzuri zaidi ambapo watahiniwa 1017 sawa na asilimia 66 wamepata daraja la kwanza ikilinganishwa na taasisi za History, Geography, Economics HGE ambayo ufaulu wake kwa daraja la kwanza ni asilimia 54 na Economics, Geography na Advanced Mathematics yani EGM ambayo ufaulu wake kwa daraja la kwanza ni asilimia 49. Hata hivyo, HGE ina watahiniwa wengi zaidi kwa zaidi ya mara tatu na ECA na EGM watahiniwa wengi zaidi ya mara mbili ya walio kwenye taasisi ya ECA ambayo kwa HGE watahiniwa 3297 na EGM ni watahiniwa 2432. Kwa hiyo kiasilimia imezidiwa na taasisi ya ECA, na kwa idadi ya watahiniwa HGE na EGM ziko juu zaidi. Ufaulu kwa taasisi za sanaa, taasisi ya History, Geography na Kiswahili yani HGK ina ufaulu mzuri zaidi ambapo watahiniwa 6988 sawa na asilimia 59 wamepata daraja la kwanza ikilinganishwa na taasisi za History, Geography na English Language HGL yenye watahiniwa 4881 sawa na asilimia 33 ndio waliopata daraja la kwanza. Ufaulu kwa taasisi za sayansi na ualimu kwa ujumla, taasisi za sayansi na ualimu zina watahiniwa wengi waliopata ufaulu wa daraja la tatu, ambapo watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la tatu ni kati ya asilimia 70 hadi 80, na katika taasisi za hiyo ni katika taasisi za Chemistry, Biology Education CBE, Physics, Advanced Mathematics Education PME na kadhalika. Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule zote zilizofanya mtihani huu, shule 643 kati ya shule 876 sawa na asilimia 73.4 zimepata wastani wa daraja la C. Maana yake zina wastani wa GPA kati ya 2 mpaka 2.9 na GPA kwa somo kati ya 2.5 mpaka 3.499 ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu, ambapo kiumahiri ufaulu katika daraja C tunasema ni ufaulu mzuri. Shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C zimeongezeka kwa asilimia 6 kutoka idadi ya shule 622 mwaka jana na mwaka huu shule 709, ongezeko la shule 87 sawa na asilimia 6. Kwa kifupi, mwaka huu 2023 hakuna shule hata moja yenye wastani wa daraja la S au F. Kuhusu ufaulu wa watahiniwa kimasomo, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa watahiniwa wamefaulu vizuri katika masomo mengi kwa kuwa na ufaulu kati ya asilimia 97.74 na 100, isipokuwa somo la Basic Applied Mathematics BAM ambalo lina ufaulu wa asilimia 68.5. Hata hivyo, katika somo la BAM ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 10 zaidi, kwani umeendelea kuimarika kutoka asilimia 58.6 mwaka jana na mwaka huu ni 68.5. Kwa hivyo ni somo lina ufaulu wa chini, lakini ndio somo lililoimarika zaidi kuliko masomo mengine.
Masomo ya Economics na Kiswahili yana ubora wa ufaulu wa asilimia 84 na 91 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja la A mpaka C na alama 60 mpaka 100. Masomo ya History, Geography, English Language, Biology, Agriculture, Commerce na Accountants yana ubora wa ufaulu kati ya asilimia 81 hadi 97 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja A hadi D sawa na alama 50 hadi 100. Masomo ya General Studies, Physics, Chemistry, Advanced Mathematics na Education yana ubora wa ufaulu kati ya asilimia 93.29 hadi 95.97 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja A hadi E sawa na alama 40 hadi 100. Somo la Advanced Mathematics ndio somo lililoongoza kwa kuwa na asilimia kubwa zaidi, yani asilimia 9 ya watahiniwa waliopata daraja la A, likifuatiwa na somo la Physics ambalo lilipata asilimia 3.9. Takwimu zinaonyesha kuwa katika matokeo haya kuna jumla ya A 4579 kwa masomo yote, ambapo kati ya hizo A 1243 sawa na asilimia 27 ni za somo la Advanced Mathematics. Hivyo somo la Advanced Mathematics ndio somo lenye watahiniwa wengi waliopata ufaulu wa daraja A kuliko watahiniwa wa masomo mengine. Mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6193 sawa na asilimia 99.7 ya watahiniwa wote wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 3137 sawa na asilimia 50 wamepata ufaulu wa daraja la pili, yani credit, na watahiniwa 3008 sawa na asilimia 48 wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass. Kuhusu matokeo ya mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari DSEE, jumla ya watahiniwa 1769 sawa na asilimia 94.6 ya watahiniwa wote wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa wengi kwa idadi 1699 sawa na asilimia 90 wamefaulu kwa daraja la tatu pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, katika mtihani huu hakuna mtahiniwa hata mmoja aliyepata ufaulu wa daraja la kwanza, yani distinction. Matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 169 wakiwemo 153 wa mtihani wa kidato cha sita, 8 wa ualimu daraja A na 8 wa mtihani wa stashahada ya ualimu sekondari ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 11, 8 wa shule na 3 wa kujitegemea wa mtihani wa kidato cha sita ambao walibainika kufanya udanganyifu. Matokeo haya yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5(2) kipengele I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani 2016. Pongezi za baraza. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri, manispaa na majiji, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wote wa mitihani ya kidato cha sita na ualimu kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya katika kutekeleza jukumu hili la uendeshaji wa mitihani. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii. Matokeo haya yatapatikana leo kupitia tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania na tovuti nyinginezo za wadau. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nimshukuru sana Katibu Mtendaji kwa taarifa hizo muhimu. Nina imani itatusaidia kuhabarisha umma wa Tanzania ziweze kuwafikia. Basi ni wape fursa waandishi wetu wa habari kama kuna swali and then tuweze kufunga mkutano wetu. Karibuni sana.
Naomba mtajitambulisha jina, chombo cha habari, maswali kama matatu.
Mimi naitwa Karim, natokea ITV na Radio 1. Nilitaka kujua, naona safari unless kama utaniambia katika ripoti kama shule bora, naona hamjazitaja. Kawaida huwa mnataja, unless kama labda zimo. Alafu la pili, umesema kwamba kwa mwaka huu ukilinganisha mwaka jana asilimia imeongezeka kwa 0 point whatever 00 point. Hichi kiwango cha 0.000 mnaridhika nacho, mnakifurahia kwamba kiwango kimezidi kwa asilimia hiyo? Na tatu, kwenye ile taarifa yako ya kwanza kwamba labda utanisahihisha kwamba wale ambao wamefanikiwa katika kidato cha pili wanaweza kuja kwenda kufanya mtihani kidato cha nne. Anaweza huyo ambaye amefanikiwa kwenye kidato cha pili, kiwango cha elimu unaona kati ya form 2 na form 4 ni kikubwa sana, ataweza kumudu yale ambayo atapata kwenye kidato cha nne na kuja kumuidhinisha kwamba afanye mtihani wakati katoka kidato cha pili? Labda hapa nataka ufafanuzi inakuwa vipi? Asante sana.
Okay.
Salamu alaikum. Naitwa Isa Yusuf, naandikia gazeti lako nalolipenda Daily News. Nataka kujua kwa kutizama zile trend za wanafunzi ambao wanashindwa kufanya mitihani kila mwaka kutokana na matatizo ya afya. On average ni wengi. Ni jitihada gani ambazo mnazishajiisha in preparation katika mitihani, kabla mtihani, kwa upande wa afya na pengine kisaikolojia, pengine ingeweza kusaidia kupunguza idadi hii? Asante.
Swali lingine la mwisho, yes, tuwape priority wanawake pia.
Haya, asante. Vipi leo nataka kubagua. Naitwa Rahma Suleiman, naandikia gazeti la Nipashe na mimi na maswali machache. Swala langu la mwanzo nataka kufahamu wanafunzi ambao wamefutwa mitihani yao kwa sababu ya udanganyifu. Je, mara hii hamna? Maana hatujasikia.
Ameshasema.
Kataja sababu ya afya kama umetaja, samahani. Swala langu la pili nataka kufahamu kuhusiana na ufaulu wa wanafunzi wenye ulemavu au katika wanafunzi waliofanya mitihani hamna wanafunzi wenye ulemavu. Na swala langu la tatu umezungumzia kuhusiana na ule ufaulu wa daraja la kwanza ambapo wanaume wanaongoza, lakini nilitaka kufahamu kwa masomo ya science hali ya ufaulu ukoje kwa wanawake na wanaume, kwamba je, kwenye science pia wanaume wanaongoza, na kama wanaume pia wanaongoza, je, pengine mmefanya kwa utafiti ni sababu gani pengine zinachangia wanawake kutofanya vizuri zaidi kwenye science ikilinganishwa na wanaume? Asante.
Asante. Nafikiri wa mwisho.
Mimi kwa uchache tu sana kwenye ile ya nitaka kujua ile form 2 wale ile maarifa. Je, naitwa Jesse natoka Mwananchi.
Sorry.
Je, Zanzibar iko included au ni kwa bara tu?
Kwenye samani, rudia tena.
Ile nanili ya maarifa uliyosema kwamba mtoto anaweza kufanya mtihani lakini.
Asanteni ndugu zangu wanahabari kwa maswali mazuri. Kakangu Abdul Karim, ITV Radio 1, utaratibu wa shule bora. Baraza, kama mtakumbuka, mwaka jana ilifuta utaratibu wa kutangaza shule bora maarufu ranking, kwa mfumo wa ranking. Kwa hivyo matokeo tunayotoa katika tovuti Yatakuwa na takwimu zote muhimu za kila shule. Wadau watapata nafasi wa kuyapitia na kuweza kuona performance ya kila shule. Taarifa hizo zitawekwa wazi. Aidha, asilimia ya ufaulu kuongezeka kwa asilimia 0.0. Ukiitamka kama asilimia ni ndogo, lakini ina impact kubwa sana, idadi kubwa sana ya watahiniwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu ufaulu umeongezeka kwa jumla asilimia 0.03, lakini na ubora wenyewe kwamba tunaridhika, hata ubora unaona umeongezeka kwa asilimia 0.06. Kwa hiyo hizi takwimu tutaomba wadau na wanahabari tukazifanyie kazi sasa. Hapa tumetoa muktasari, lakini kuhusu form 2 kufanya mtihani wa kidato cha 4 atamudu au hatomudu? Huu mtihani wa kidato cha pili au mtihani ambao ulikuwa ukiendelea wa QT ni mtihani ambao hadhi yake iko sawa na upimaji wa kidato cha pili. Kwa hivyo ile content ya QT, aina ya maswali wanayotahiniwa QT ndio ile ile ya kidato cha pili. Kwa hivyo hatutarajii kwamba kutakuwa na changamoto ya kitaaluma. Kama zitakuwepo changamoto katika usomaji, basi ni katika changamoto za nje ya taaluma, like content ile academic part ni iko sawa sawa. Na ndio hiyo hoja ya msingi pia imetumika kwenye kufikia uamuzi wetu. Ndugu yangu Isa Yusuf, Daily News, wanafunzi wanaoshindwa kutokana na ugonjwa, kwa kweli kama tuna jitihada ya kupunguza idadi ya wagonjwa kwa takwimu tunaweka takwimu za kila mwaka, kwa huwa zinapungua, lakini kikubwa ambacho Baraza la Mitihani tunafanya ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata haki yao ya msingi ya kufanya mtihani. Rahma kutoka Nipashe, wanafunzi waliofutiwa mitihani, waliofutiwa matokeo kuhusu udanganyifu wapo. Hii taarifa nafikiri tutatoa rasmi, nitaipitia. Wapo waliofutiwa kwa kufanya udanganyifu. Hata wale ambao wanaandika andika mambo yasiyofaa hatukutaja hapa, lakini wako. Kwa hiyo mtaipitia taarifa kiurefu. Wenye ulemavu, takwimu za watahiniwa wenye ulemavu zipo. Watahiniwa wa kiume kuongoza kuliko wanawake. Je, tunafanya utafiti gani eh? Sijui kwenye science.
Science.
Ufaulu hautofautiane. Ufaulu hautofautiane. Kitakwimu unaweza ukasema ni insignificant. Kuna tofauti ndogo. Actually kuna baadhi ya kama tutaingia kufanya uchambuzi tukazama zaidi kwenye kufanya uchambuzi, unaweza kwa kuna masomo watahiniwa wa kike wamefanya vizuri zaidi kuliko wa kiume. Mfano, hii ni taarifa tumeitoa kimuktasari, lakini tunafahamu kabisa yapo masomo wanafunzi wa kike wamefanya vizuri zaidi kuliko wanaume. Hata mkienda kuchambua kishule mnaweza mkaangalia katika ufaulu wa shule zetu mbalimbali kulingana na makundi yalivyo. Kwa hiyo niwaombe wanahabari, hii tumetoa muktasari, lakini tukafanya tuyapitia haya matokeo vizuri, tuufahamishe umma kile ambacho kinastahili. Wa Mwananchi kuhusu QT Zanzibar, si ndio? Huu ni utaratibu una wa pande zote, ni wa Baraza la Mitihani la Tanzania kwa watahiniwa wetu wa sekondari wa kujitegemea walioko upande wa Zanzibar watanufaika na fursa hii.